Ndani. Ukitaka toke na talaka yangu.
Mke wangu. Naomba unisikie kidogo.
Sonwabile.
Naye kazi huyu.
Sonwabile.
Da, mwanangu, simu yako ilinistua kishenzi, yani ilinistua kinyama. Kweli tatizo kubwa sana kiasi kwamba yani tusingeweza kuongea kwenye simu.
Yaani ndugu yangu. Yaani mpaka nimekupigia, yaani tatizo limekuwa kubwa, tena kubwa sio kidogo.
Eh?
Yaani issue ipo hivi. Jana asubuhi mke wangu alikuwa anafua nguo. Sasa katika shughuli yangu akuta kondomu. Sasa zile kondomu nakuta moja, mbili zimetumika. Sasa mimi nikanishangaa. Kwa nini zile kondomu zimefikaje katika nguo yangu? Kwa sababu mimi sina mwanamke mwingine zaidi ya mke wangu tu.
Ndio.
Basi ile kesi ikawa imeisha. Lakini usiku ule ule kabisa nani nimeingia kitandani na mke wangu nini tumelala. Mimi sasa nimelala na mke wangu. Asubuhi mwanangu naamka najikuta niko makaburini.
Eh bwana, hiyo noma hiyo.
Yaani mwanangu, yaani nasema picha picha nikaona mtema nisi kama ndoto. Sasa narudi zangu nyumbani anigongea waifu. Yaani leo waifu inatoka. Nakuja sura hatari, yani nimekubongela kesi. Wewe umelala kwa mwanamke wako na umeamua kunidhihirishia. Leo hii sasa ndio umerudi asubuhi. Kile nitaka kumuelezea mke wangu hataki, kaingia ndani kachukua vitu vyake. Ya.
Kwa hiyo hamjamalizana chochote yani na shemeji.
Yaani kusema kweli hatujapata mwafaka wa aina yoyote. Yeye alichodai tu anataka talaka yake. Alipoingia ndani kaondoka.
Na shemeji sasa hivi yuko wapi?
Yaani Mungu hata sijui kaenda wapi mwanangu.
Kwa hiyo hapo tunafanyaje?
Hapa ndugu yangu kweli hata mimi nashindwa kuelewa. Ndio nimekuja kwako hapa. Nipata angalau hata akili mpya.
Basi we nipe muda nifikirie. Alafu tutajua tunafanyaje. Au unasemaje?
Basi sawa ndugu yangu, sababu mimi nakutegemea wewe ujue.
Baridi, mimi acha niingie ndani nipeleke pikipiki. Alafu tutajua tunafanyaje. Au unasemaje?
Basi poa, basi poa ndugu yangu.
Baridi mwanangu, pole sana mwanangu.
Nani noma mzee wangu?
Sonwabile.
Mama, mimi nimekuja. Mama, mimi ile ndoa imenishinda. Mwanaume kila siku vitimbu.
Leo anakuja na lile, kesho anakuja na hili. Jana asubuhi nafua nguo zake nimekuta kondo mamangu. Yaani nilimchoka. Jana hiyo hiyo katoka usiku anakuja kunirudia asubuhi na marabaiti. Asa hii ni ndoa gani mamangu? Mimi nimeshindwa, nimechoka kabisa. Naomba tu nirudi nyumbani kwa kweli.
Mwanangu, sikia nikwambie, ndoa ndivyo zilivyo. Ndoa zina changamoto. Ukisikia wanaume ndio hivyo, ndio hao, baba yao mmoja, mama yao mmoja. Mimi na marehemu baba yako, usifikiri labda tulikuwa tunaishi kwa raha. Imepita misukosuko mingi tu, lakini nimevumilia mpaka wananiona niko kwenye kibanda changu hichi, na nimeweza kuwakuzeni nyie. Kwa hiyo inabidi uvumilie. Ukisema uachane na huyo, kesho tena utakutana na mwingine ni yule yule. Kwa hiyo kwa ushauri wangu mwanangu, rudi, nenda kavumilie kwenye ndoa yako.
Lakini mama, mimi ndoa yenyewe ndio hivi nitaweza mimi kweli jamani? Mimi mama kweli mimi sitoweza.
Utaweza mwanangu, vumilia, utaweza. Inabidi uvumilie. Navyokuambia hivyo nina maana, kwa sababu hata mimi yote haya nimeyapitia.
Aya basi sawa mamangu, nimekusikia. Ngoja niende nikaendelee kupambana. Asije akarudi akanikosa. Ngoja niende kwangu.
Na akirudi hapo kweli akikukosa, mbona itakuwa tena balaa lingine. Ni bora uwahi kurudi.
Idi, Idi rafiki yangu, usinikimbie. Idi niokoe, naumia. Idi, tafadhali usinikimbie, niokoe, nateseka Idi. Idi rafiki yangu, usiniogope Idi.
Siyathandana ngoba zamile zahlukani.